Mheshimiwa, niko mbele yako. Kabla wajatuita walituandikia barua kwamba wanataka tufanye. Tunayo barua ambayo halmashauri iliandika bila kuwekwa sahihi, tungeifanyaje kazi? Kwa hiyo maelezo aliyosema huyu bwana hapa, sidhani hata ukipewa mkataba kae nyumbani tu uisome utaona mna maelezo ambayo yako clear.
Mwekezaji wa kiwanda cha ngozi Idifu Bwana Daudi Wangwe ameonyeshwa kutopendezwa na ushirikiano wanaopewa na halmashauri katika kukiendeleza kiwanda hicho na kueleza changamoto ngumu wanazokutana nazo.
Tumeshaenda mara nyingi halmashauri kuwavuta tufanye nini. Sasa hivi kama unavyoona mkuu, choo hamna, kiasi kwamba watu wa mazingira wakija hapa wanaweza kutufungia hata idara ya kazi.
Hamjapata temporary, hamjatengeneza.
Temporary ilikuwepo hapo nyuma, lakini tuliongea nao kwamba ndio hayo tulitaka tujadiliane nao kwamba tunafanyaje hiyo. Umeme kwa mfano, tunataka sana tulete zile mashine za soli hapa, umeme haupo. Wiring ilifanywa kule mbele na hata hiyo iliyofanywa kule, mashine zingine za kufanya branding hazifanyi kazi.
Hivi mipango waliwalipaje jengo liko hivi?
Bwana Daudi Wangwe ameeleza hayo mbele ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule na kumuomba awasaidie kutatua mgogoro huo. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, kwa maana ya mwakilishi kutoka halmashauri na mwekezaji huyo, mkuu wa mkoa huyo ametoa maagizo kumalizika kwa changamoto hiyo na kuwaomba halmashauri kumpa ushirikiano mwekezaji huyo.
Mheshimiwa, niko mbele yako. Kabla wajatuita walituandikia barua kwamba wanataka tufanye. Tunayo barua ambayo halmashauri iliandika bila kuwekwa sahihi, tungeifanyaje kazi? Tukawaomba kwamba waandike barua iliyowekwa sahihi, walioandika ikiwa na sahihi nyingine, ndio hiyo sasa walituandikia wakituomba tufanye hivyo. Lakini sisi nia yetu ilikuwa ni kwamba tukae nao tujadiliane, halmashauri ifanye ipi na sisi tufanye hivi, shughuli iende. Maana nia yetu, nilimwambia siku ambapo tunakubaliana mara ya kwanza, nilimwambia nia yetu ni tutengeneze bidhaa at least tupeleke Tantrade kwenye maonyesho ya Sabasaba, niliwaambia kabisa. Kwa hiyo maelezo aliyosema huyu bwana hapa, sidhani hata ukipewa mkataba kae nyumbani tu uisome utaona mna maelezo ambayo yako clear. Tumeshaenda mara nyingi halmashauri kuwavuta tufanye nini. Sasa hivi kama unavyoona mkuu, choo hamna, kiasi kwamba watu wa mazingira wakija hapa wanaweza kutufungia hata idara ya kazi.
Hamjapata temporary, hamjatengeneza.
Temporary ilikuwepo hapo nyuma, lakini tuliongea nao kwamba ndio hayo tulitaka tujadiliane nao kwamba tunafanyaje hiyo. Umeme kwa mfano, tunataka sana tulete zile mashine za soli hapa, umeme haupo. Wiring ilifanywa kule mbele na hata hiyo iliyofanywa kule, mashine zingine za kufanya branding hazifanyi kazi.
Hivi mipango waliwalipaje jengo liko hivi?
Wameanza kujenga hapa, target yao ni kwamba hapa ilikuwa ni eneo la kuchakata ngozi. Ngozi imetoka huko buchani, wamezikusanya, wamezileta hapa, wanachakata ngozi. Na ngozi ikishakuwa imekuwa imekamilika, wanaipeleka kiwandani kutengeneza product zinazotokana na ngozi. Kuna shimo moja kubwa sana hapo ambalo lilikuwa ndo linatakiwa libebe uchafu wote, takataka zote pale, halikujengewa. Na sisi kwa sisi ambao tuliupokea mradi tuliona kwamba mradi ulikuwa unatoa suluhisho kubwa sana kwa wananchi wa hapa. Kwa mfano, walijaribisha kwenye ngozi ya mbuzi inaweza kutengeneza mipira mitano, ambao mpira mmoja kwa bei ya kiwandani shilingi 50,000. Almost ngozi tu yenyewe utakuta imepata 250,000, ambayo utakuta bei yake inaweza ikapita hata mnyama mwenyewe kama nyama. Na wafugaji na wafanyabiashara wenye mabucha kanda ya huku walianza kustore ngozi wakijua kwamba suluhisho la bei ya ngozi limefika. Kuna watu walifikisha mpaka ngozi 100, lakini target kwa kuwa mradi huu nadhani budget ikawa imekwisha, kwa umebakia kiporo kama hivyo. Ndio likaja sasa wazo lingine la kwa kuwa ni malighafi za ngozi zinapatikana maeneo, sasa wanunue kama ngozi vinani bidhaa zinazotokana na ngozi kutengeneza viatu na mipira na mikanda.
Sasa shida ambayo naiona hapa, mimi nadhani sisi kama halmashauri tunatakiwa tufanye kikao na hawa, kwa sababu baada ya wale vijana kuwapa, kwa kweli mradi ulikuwa ni mzuri. Hawa vijana walichukua nani, walienda kuchukua mafunzo Mwanza na Moshi. Ni watu ambao wamesomea na ndio maana wanatengeneza vitu kama hivi. Na kwa kuwa lengo la mradi ilikuwa sio
Vijana wametoka hapa kijijini.
wametoka hapa kama vijiji hapa na kijiji na Kikombo huko, na walisoma na wako vizuri. Lakini sasa shida yetu, wao tuliwatengeneza kama kikundi. Baada ya kwamba mradi wa Eco Village wao wamephase out na hiki kiwanda ili kuendelea kufanya kazi, tukawatengeneza kama kikundi kikasajiliwa, ndio tukawapa kama milioni 15 ili wanunue malighafi waje kutengeneza bidhaa za ngozi hapa. Walijaribu kufanya hivyo, lakini swala zima la management liliwashinda wao wenyewe kujicontrol, wakawa wameshindwa. Sasa hili jengo likawa limekaa kwa muda mrefu. Nimepiga kelele sana kwa idara watakuwa wanajua kwamba yani inaonekana hii thamani ya hii mali mwisho na viwanda nani mashine za ndani zinaweza kuibiwa. Ndio hivyo tumejitahidi kwa kushirikiana na wataalamu wetu, tumepata mwekezaji. Sasa naziona hizi changamoto tusipozisimamia sisi kama kufanya kikao kati ya mwekezaji na sisi, inaweza tena tatizo likarudi kama ilivyokuwa mwanzo, baadaye lengo na makusudio yakawa yamefeli. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kuna kitu ambacho tunatakiwa kiukweli, management ya halmashauri na hawa Kilobe Investment tukae tuone kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanya kazi isiendelee. Naona mimi naamini fence haiwezi kazuia kwamba hiki shughuli zisifanyike, kwa sababu wanaweza kuwa nani, walinzi wapo watalinda, ili tuende kwa vile ambavyo vinaweza vikafanya shughuli ikaendelea ya uzalishaji, lakini vile ambavyo ni kikwazo kikubwa ndio tuanze navyo. Kwa mfano choo ni muhimu kawepo, maji yakawepo na umeme ufike kwenye maeneo yanayohusika. Lakini vile vingine tuwe tunaenda hatua kwa hatua, baadaye tunakuja kukamilisha eneo kwa ujumla. Hofu yangu ni hapo tu kwamba tunaweza tukaingia tena kutokuafikiana na mwekezaji, tukarudi kwenye kutelekeza jengo na vifaa vilivyomo humu ndani.
Fanya mambo yetu kwa mkakati ya kutojalijali vitu, naona ndio tatizo kubwa hapa. Kwa sababu ukiona sasa huko mnasema mchakato wa vikao. Kwani mchakato wa vikao si tunaita, tumna vikao vyetu vya dharura tukiwa navyo tunaitana, tunafanya maamuzi. Sasa mtasema hatuna kikao cha baraza mpaka si mwezi wa ngapi? Wakati mna uwezo mkiona umuhimu wa kitu mkaipa uzito stahiki. Kaeni mfanye maamuzi. Umenielewa? Huu uwekezaji wa hapa ni wa serikali, alileta chuo cha mipango alileta, lakini ni serikali. Tumepewa jengo bure. Si hamkulipia hata senti tano. Hata senti tano. Halmashauri imekabidhiwa jengo bure. Sasa tuna jengo kufanya finishing yetu nao tunaanza kusema hatuna hela. Maana tunaonekana kama hatujitambui fulani. Maana yake jengo tumepewa bure, hujajenga senti tano. Kufanya tu finishing. Hapa ni mahali ambako unakiweka kama kitega uchumi cha halmashauri. Hapa ni eneo ambalo unaweka kwa ajili ya vijana wapate ajira. Yote hayo yangekusukuma kwa sababu ni vipaumbele vya serikali. Wewe umepata mapato, lakini tu ajira kwa vijana wako watapata, yangetusukuma sisi tupate umuhimu wa kuweka ili eneo likae vizuri. Kwa mimi niwaambie kuwa muandikie mkurugenzi angalau kabla ya mwisho wa mwezi wao wameshakaa na kufanya maamuzi ili tujue mmefikia wapi, lakini ni interest yetu hiki kiwanda kifanye kazi kama ilivyokuwa imekusudiwa. Maana vijana wamepewa training tayari, mnao, mna manpower, mna nini, yani ni mambo tu madogo madogo tu ya mtu tu kufanya decision ya kufanya utekelezaji. Kichelewa SIDO atawaita hapa na majengo yake pale, atawaita wawekezaji wenu wataenda SIDO.